Hi, this time your teacher here, Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is tense number 11, present perfect continuous tense, wakati uliopo mtimilifu na unaoendelea, but today negative, katika hali ya kukataa au kukanusha. Today tunajifunza jinsi ya kusema sijakuwa niki. Previous lesson was, somo lililopita ilikuwa how to say nimekuwa niki. Hili tunaangalia leo jinsi ya kusema sijakuwa niki. So kama unataka kusema sijakuwa niki, njia za kusema, njia za kupita, za kuandika, za kuongea, za kuelewa pale wanapoongea, easy hapa. Right, tutaanza I, you, they have, he, she and it has not been continuous verb. Right, I have not been reading, sijakuwa nikisoma. Right, you have not been living up, haukuwa ukikuza, haukuwa ukikuza. They have not been proving. She has not, she has, he, she and it has not, he has not been studying, hajakuwa akisoma. Right, hivyo ndivyo jinsi ya kupita, za kuzungumza, za kuandika, za kuelewa hivyo. So tuna contraction ambazo sana wazungu huwa wanatumia. Have not contraction inakuwa hapa sasa, negative contraction, have not, haven't, has not, hasn't, hasn't. So haven't, hasn't. I haven't, you haven't, we haven't, they haven't, he hasn't, she hasn't, it hasn't been. Right, haven't been, I haven't been reading, they haven't been preparing, she hasn't been studying, it hasn't been proving. Ndiyo jinsi za kuongea na kuandika. Right, this one. Here how to ask a question, how to build a question, jinsi ya kutengeneza maswali. So you start with the word have or has not. So are you with the have not, I have not, you have not, we have not, they has not, he, she, it has, okay, has not, he has not, she has not, it been. Have not I been. Wazungu wanarahisisha, wanakwambia have not, haven't I, haven't I been, haven't you been, haven't they been, hasn't he been, hasn't she been, hasn't he been. Preparing, living up, studying. Chukua kitendo chako katika continuous. Lengo la kuweka hivi means uchukue kitendo sehemu husika. Sijaweka hivi kwa sababu ya michoro ili mradi tukupoteza wakati, no. Ni kumwongozo sehemu gani chukua kitendo. Ukichukua huku ni kosa tena, unaongea broken Kiingereza sicho. Right. Go. So has not I, haven't K, hasn't he been, hasn't she been, haven't you been preparing, eating. Right. Hizo ndizo jinsi ya kutengeneza maelezo na maswali yake. So here kwa examples are right. You haven't been preparing well, that's why you failed the exam. You failed the ulifeli. Haujakuwa ukijiandaa, haukuwa ukijiandaa vizuri, haujakuwa ukijiandaa, umejiandaa, haujakuwa umejiandaa vizuri, haukuwa umejiandaa, yeah. Haukuwa umejiandaa vizuri, that's why you failed the exam. Ulifeli mtihani. You failed. Another tense, sentence nyingine, you failed. Ulifeli. So the question, hasn't he been preparing enough? That's why he failed the exam. Preparing enough, kujiandaa kwa kutosha, kujiandaa kwa kutosha. Hasn't he been preparing enough? Je, hakuwa amejiandaa vya kutosha? Je, hakuwa amejiandaa vya kutosha? That's why he failed the exam. Ndiyo maana he failed the exam. That's why, ndiyo maana he failed the exam. Alifeli mtihani. Yes, he hasn't. Ndiyo, hakuwa amejiandaa vizuri. No, he's, hapana, alikuwa amejiandaa vizuri. I don't know what the problem. Okay, number two. I haven't been learning English for long. That's why I sometimes speak mistakenly. I haven't been learning English for long, for long, for long. That's why I sometimes speak mistakenly. Sikuwa nimejifunza Kiingereza kwa muda mrefu. That's why, ndiyo maana I sometimes speak mistake. Muda mwingine naongea kimakosa. Haven't you been learning English for long?
Yes, I haven't. No, I have. Tunapata majibu yetu kwa ufupi. Got something to direct you how to get the right answers. Tunapata majibu here. Tunapata majibu kwa kuanza na yes, I have. Yes, I haven't. Ndio sikuwa nimejiandaa. Yes, I haven't. Haven't you? Yes, I haven't. Haven't they? Yes, they haven't. Hasn't he? Yes, they haven't. Yes, they haven't. Right. Kama has K, kama ni no, haven't you been? Hapana. No, I have. No, they have. Right? See this. Haven't you been learning English for long? Haven't you been learning for long? Hujakuwa umejifunza Kiingereza kwa muda mrefu? Yes, I haven't. No, I've answered napata kwa ufupi. The responses are English in short. As I saw you, as direct you there, jinsi ya kupata majibu. So that's how we form. This is how we write, and this is how we speak. Practice, you're gonna know. You'll know how to speak and write English. So we remain only one word. Tense. Tense number 12. Tutakuwa tumekamilisha tense yetu. So the next lesson will be tense number 12. Last topic. Don't miss it.